Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni recap na utamu wa recap ni unapata vitu vingi sehemu moja. Nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kindly like this video, utakuwa umenisupport sana. Lakini pia kwa wale ambao tayari wamesha like bwana, very big shout out popote pale mlipo. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, basi hakikisha una subscribe kwa sababu mengi yanaweza akawa yanakupita. Kwa ukisubscribe unajitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Sasa leo nataka nikuwe honest kabisa na nyinyi ambao mnanifuatilia hapa Double Updates. Mimi ni mwanachama wa ODM kwa sababu kwa muda mrefu nimependa namna ambavyo mzee marehemu Raila Odinga amekuwa akifanya mambo ya kwake, na hainizuii mimi kuenda tofauti na wanachama wakati kuna vitu haviendi vizuri, kwa sababu ni nyumba ambao kila mtu anaweza akatoka na idea yake au maoni yake, lakini naamini sitakiwi kunyamaza wakati kuna vitu fulani haviendi vizuri. ODM pande mwingine au upande mwingine walipoamua kuunga William Samoei Ruto mkono, mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao nilikataa toka mwanzo kabisa. And tulijua kabisa italeta shida, na baadaye kukawa na mgawanyiko, tukawa tunawaongelesha watu off air tu, tunajaribu kuambia kwamba hivi vitu bwana vitakuja kuleta shida, lakini hawakusikiliza. Na Sifuna, kina Babu, kina Orengo na wao wakawa wametengeneza timu yao, imeshakuwa kubwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, inaendelea vizuri. But that other side wakawa wamebaki kuendelea na wao walichokiamua ya kumsupport William Samoei Ruto. Kinachoniumiza ni namna ambavyo wameifanya ODM mpaka ikawa kitu cha kuchezea tu, yani kitu kweli kinaisha bwana. Yani chama kimeisha mpaka watu siku hizi wanachoma si kofia, yani kwenye mikutano ambazo wanafanya watu wanatoka, wanaongea watu wanatoka, watu hawa attend rallies, wenyewe rallies hawafanyi, vitu ambavyo wanaongea sio vya maana. Yani unamsikiliza mtu kama Junet Mohamed anaongea, anasema oh, ni time yetu ya sorry, ni time yetu ya kuvuna na nini na vitu kama hivyo. Yani ni vitu ambavyo hata ukivisikiliza kwa umakini unagundua havina umuhimu wowote na haisaidii chama kwa namna yoyote ile. Kisa tu wao walishapata nafasi moja mbili tatu kwenye serikali na kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaenjoy kama pesa na mambo kama hayo. So niliona kabisa walikuwa na event kama ODM, sijui ni event ama ni rally ama ilikuwa ni nini. Wanaongea watu wanatoka, wanaongea kwingine huko watu wanachoma makofia za ODM, wanaimba Sifuna. Sasa ikawa naumia sana kwa sababu chama kilikuwa chama kizuri sana. Timu hii ambayo inafanya vizuri upande huu mwingine hapa Linda Mwananchi ilikuwa ni timu yao, yani ilikuwa ni kama kitu kimoja, ilikuwa ni ODM tu. Hawa watu badala wavumilie tu watengeneze kitu kimoja, vitu viende vizuri, wakawa wameharibu kabisa, wakaigawanyisha. Na siku hizi mnaweza mkaona kina Sifuna namna ambavyo wanafanya vizuri. Honestly speaking, waliharibu chama. Na sasa hivi tunavyozungumza, jamani, nataka muone vitu ambavyo ODM inapitia. Ni aibu gani ndugu zangu? Yani hata Raila leo hii, yani kama anaweza kafufuka, yani si anaweza akawa disappointed sana na namna ambavyo hao watu wanafanya. Hebu angalieni kwanza hizi videos ndio tuendelee.
Eh? DJ, DJ, DJ. DJ, asante. Haya. Haya. Wale bado tuna miss Baba Joey. Joey. Niko Malava. Nataka kama binti yenu.
Hebu ngoja kidogo. Wewe, hiyo grupu inatoka hiyo. Wewe unaongoza hiyo watu, hebu rudi pande hii.
Labda nijue.
Hiyo grupu hiyo hiyo hiyo. Hatujamaliza mkutano. Wewe mtu wa t-shirt ya red wewe. Unapeleka watu wapi? Rudi pande hii. Hiyo kofia ODM. Rudi pande hii.
Ya, tuko karibu kumaliza, najua pia jua inazidi. Haya.
Commissions formed to look into In all schools with a view of ending once and for all tragedies like that witnessed at Utumishi Academy. Number 7, we call for robust public debate, education, and input on Kenya.
Imagine leo hii chama cha mzee Raila na historia hiyo yote na hivyo vitu vyote mzee alikuwa anafanya, ODM imegeuka kitu kidogo ambacho sasa hivi watu hawakitaki, hawataki hata kusikiliza wanasema nini, kisa tu wao wenyewe waliamua kufuata tumbo yao. It's very sad by the way. Mimi kama mtu wa ODM sometimes nakaa hivi chini nasema hawa watu waliharibu chama completely. Waliharibu chama completely. But mimi waga tena nasema kitu kimoja. So long as wanaowakataa kina Oburu wanafanya the same thing mzee Raila Odinga alikuwa anasema tufanye, that's it. Simama na watu, pambania watu, tetea watu, that's it. And that's what akina Sifuna are doing there. Wanaweza wakawa wanataka kutengeneza chama kingine, and mimi I will support that chama kwa sababu ndo kama nyumba nyingine mpya ambayo itakuwa inatengenezwa. Wote tu watoto wa Raila, lakini sasa kila mtu amechagua njia yake ya kwenda. So hata wewe ambao unanitazama na unaweza ukawa ulikuwa mwanachama ya ODM, there is no problem hata ukifuata kina Sifuna. Sio mambo ya betrayal, sio mambo ya kumruka mzee Raila, hapana. Nadhani lessons ndo muhimu. Vitu ambavyo walitoka navyo kwa Raila ni very very important. Na kama wanaweza wakanyimwa nafasi ya kufanya vile vitu ambavyo mzee alikuwa anataka ndani ya chama, I don't see any problem akina Sifuna wakienda kwingine kutengeneza nyumba yao au chama yao, alafu mwisho siku wafanye vile vitu ambavyo mzee alikuwa amewafundisha. Hawa wengine waacha wang'ang'ane hivyo hivyo ambavyo wanaendelea kung'ang'ana, aibu zote najua wanazibeba, kwa sababu the same same people ndo wanachomewa makofia, wanachomewa manguo, ndo wanaongea, watu wanatoroka. Kama wakishapata pesa wanajua tu hapa kuna kitu kingine ambacho tunafanya. So mimi nataka niseme hivi. Okay, kwa nini watu tumefikia mpaka hatua kwenye hatua ya watu kuondoka hata kwenye rallies au kwenye mikutano ambazo wanaandaa watu wa ODM? Number one, hawana magnet. Unajua mzee alikuwa magnet, na aliyetakiwa kureplace mzee alitakiwa kuwa na magnet, hata kama haingekuwa na uzito wa mzee. Yaani kwa magnet mimi nazungumzia ama namaanisha hivi. Juzi jana akina Sifuna walikuwa wapi? Western. So mtu wa Western kama ungemuuliza before akina Sifuna waende, umuulize ni kitu kipi kinafanyika huku kisiasa, ungekwambia ni Sifuna anakuja. Sifuna anakuja. The first question ambayo mtu atakuuliza ni Sifuna amesemaje? Akina Sifuna wanasemaje? Umeelewa? Hakuna mtu atakutajia sijui majina sijui ngapi. Sifuna anasemaje? Akina Sifuna walikuja huku walisemaje? Yani kuna mwakilishi, kuna magnet, kuna mtu ambaye ana attract watu. Umeniona? Haya, angalia hiyo timu Oburu. Yani sometimes unaweza ukataja Oburu, unaweza ukamtaja Wanga, unamtaja Junet, wote unawataja. Sasa hata hujui nani ndo nani, nani ndo magnet, nani ndo yani hawana mwakilishi. Yani sio kama tunaelewana, hawana mwakilishi ambaye tunaweza tukasema bwana, mimi leo naenda kumsikiliza Junet Mohamed anasema nini. Hakuna. Leo naenda kusikiliza Wanga anasema nini. Leo naenda kusikiliza nani nani anasema nini. But huku kwingine niamini ninapokuambia, Rigathi leo akiandaa event Mlima Kenya, utasikia mtu akisema ana Rigathi amesema nini, ama Rigathi anaenda wapi, Sifuna anaenda wapi, umeelewa? Kalonzo anaenda wapi kama ni huko Ukambani. But ODM sasa hivi ukitaja unataja nani anaenda wapi, hawana mwakilishi. Number 2, hawana kitu cha maana cha kuzungumzia.
Watu wanaendaga tu kama kuna kitu hawa watu wana push, so tunataka kusikiliza imefika wapi, or wanaanzia wapi, or wataifanya vipi. So kwa nini mtu akae kwenye event ya ODM? Let's be honest. Mbona mimi nikae 3 4 5 hours mimi nangojea kina Oburu akina Wanga wakuje niwasikilize? Nataka kusikiliza nini kutoka kwao? Number 3, Ruto huwa anazungumzia ajenda. Niambie ajenda ya ODM ya kina Wanga na kina Oburu. Nipe tu ajenda yao waga ni gani? Vitu ambavyo wanaongea yani ni vitu ambavyo tushavizungumzia, tushavizoea, yani sio kitu tena, hakuna kitu mpya. Unaona, kwa sababu watakuja wakwambia, oh, sisi tuna support broad based. Alafu akishasema wana support broad based, watasema Ruto two term. Hawana kitu kingine ambacho wanaweza kusema, na they are not talking about even wananchi. Waseme hata angalau kwamba unajua wananchi hivi na vile tunafurahia namna vitu vilivyo or hatufurahii, hawaongelelei wananchi. Yani ni watu ambao tushajua, tusha predict ni vitu gani wanataka kuongea, so hakuna haja ya kukaa pale. Ndio maana unaona watu wakienda, na ukiona watu wanaenda jua ni pesa ameenda kuchukua, awe amerudi nyumbani, au maybe apewe nguo avae, achukue 1000 yake ama 500 yake aende mtaani. Nimemalizana kabisa na story ya ODM. Tuje hapa kwa Atwoli. Wangapi wamemsikiliza kitu ambacho Atwoli amesema?
Sisi sote, na mimi nataka kuambia watu wa magazeti msikie hii. Hii Western yote hakuna mgawanyiko at all. 100% sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na serikali yake. Na katika hiyo serikali tuko na vigogo vyetu viko humo ndani. Ndani ya hiyo serikali. Ya? Mnajua tuko na mawaziri wanne, tuna speaker ndani ya hiyo, tuna ma permanent secretaries, tuna kila mtu iko katika ndani ya hiyo serikali, ndio? Na hatuwezi kukubali kuwa nje ya serikali ya William Samoei Ruto. Na hawa ni majirani yetu, ukipita hii mlima hapo nyuma huko Nandi. Kama kuna makosa sitatembea na miguu kama wazee. Na tuende Sugoi, tukae na William na turekebishe. Na hatuwezi kuishi katika nchi hii kwa mambo ya propaganda.
Sasa Atwoli hata hana aibu kumwambia mtu wa Western kwamba wote wako nyuma ya William Samoei Ruto. Sasa nyinyi kama watu wa Western kuwa nyuma ya William Samoei Ruto sio mambo tu ya kuongea, inatakiwa kuonekana. Proofs lazima ziwe kwamba sisi watu wa Western tuko nyuma ya William Ruto ama sisi Western tuko nyuma ya Edwin Sifuna. It's very simple. And mimi huwaga napenda sana kuongea kwa facts. So kwenye statement ya Atwoli nataka nikwambie vitu vitatu muhimu sana, vitu vitatu muhimu sana. Number one, Atwoli atuambie mwakilishi mmoja hivi ambaye anawakilisha Western ambaye pia ni mtu wa William Samoei Ruto, mmoja hivi ambaye anasikilizwa, ambaye anaweza akatoa direction. Siasa za Kenya ni direction. Ni nani anatoa direction? Watu wanaelekea wapi? Hiyo ndio siasa ya Kenya. Tukiingia Western leo, niambie tu mtu mmoja hivi ambaye anaweza akasema jamani, tuendeni kwa William Samoei Ruto, na amekuwa akisema tuendeni kwa William Samoei Ruto na anasikilizwa. Nipe mwakilishi wa Western. Na hakunaga wawakilishi wawili kwenye region moja. Haijawahi kutokea. Hata uwe mzuri kiasi gani, muulize Natembeya. Natembeya najua yeye ni mzuri, watu wanampenda, but ilibidi arudi nyuma aseme bwana ni Edwin Sifuna, kwa sababu tayari ashasoma. Natembeya anafanya vizuri Western akiwa Western, but sio huku nje. Wewe ushawahi kuona West nani Natembeya amekuja kufanya rally Nairobi? Hajawahi kufanya. Natembeya ushawahi kumuona anafanya rally Mombasa? Hajawahi kufanya. Sifuna but anafanya akiwa Western na akiwa nje. Mwenyewe akarudi chini akasema it's fine, ni huyu, ni wewe. Sasa wewe ndo tunakusupport na tunakupeleka mpaka mwisho. Hakuna mambo ya next month ama next year ama nini, sasa hivi. Hakuna kitu ambacho tunaweka delay hapa. Sasa wao kwa upande wao kama UDA ambao wako Western, wako broad based, waniambie ama watuambie, watupe ishara, watupe tu, yani watupe evidence kwamba sasa hivi kinachoendelea ni kwamba tunamsupport nani? Tunamsupport William Samoei Ruto. Hawana hata mwakilishi hata mmoja. Number 2, talking about watu wa Western kumsupport William Ruto, inabidi turudi nyuma kidogo tuangalie kama kweli ilikuwa ni broad based, then ni ODM ilitakiwa kupeleka support ya Western kwa William Ruto. But again, let's be honest, ODM yenyewe imeisha hiyo Western.
Wana expect vipi UDA kupata support ama Kenya Kwanza ama Broadbase kupata support wakati ODM yenyewe imeisha na ndio imekuwa kuna chama ambacho kimekuwa kikifanya vizuri zaidi ya ODM Western? Hakuna. So ina maana gani au inamaanisha nini? Hawana chama pale ambacho kinaweza kikapeleka kitu kwa William. Mudavadi walishauza mavyama vyao. Musalia Mudavadi ndo hata sasa tusiongee, I mean, Wetangula ndo sasa hata siongee kitu. Hawana kitu. Kwa sababu wananiambia wanataka kupeleka kwa njia gani, yani kwa staili ipi sasa wao wanataka kupeleka, ni vipi watapeleka? Hakuna kitu. Na nizungumzie Linda Mwananchi na Sifuna. Wamekaribishwa vizuri sana. So leo hii mimi ukiniuliza, hebu nionyeshe kama kweli akina Sifuna wana support vizuri, I mean Western wana support Edwin Sifuna. Mimi nitakutolea video moja tu. Nitakutolea tu video moja ya Edwin Sifuna hapa na uone kitu ambacho kinaendelea. So tuache mambo mengi haya ambayo yanaendelea sasa hivi kwamba oh, sijui nini, vitu vinaonekana siku hizi, sio mambo ya kudanganya, na hakuna mtu ambaye anadanganywa kwa mdomo. Watu wanaonea, yani I mean, watu wanajionea hivi vitu ambavyo vinafanyika, and I hope hapo tuko vizuri kabisa. Tuende kwa Cheruiyot. Cheruiyot ameongea kitu mpaka nikamwonea huruma, nikasema jamani, hata angeongea, yani hata angeongea, angenyamaza tu. And I've realized that watu wa UDA sasa hivi hawana vitu vya kuongea. Anytime wakiongea wanaonekana watu ambao wamepotea kabisa njia. Kwa sababu sasa nani sasa okay, for example Cheruiyot hapa alikuwa anataka kuconvince nani kwamba pale Ol Kalou Rigathi Gachagua sijui alifanyia watu nini ndio maana watu wa UDA hawakupigia mtu wa UDA kura. Honestly speaking, sikiliza hapa kitu ambacho anasema Aaron Cheruiyot.
Sisi tunajua ile maneno wewe ulifanya kule Ol Kalou, si ati kwamba hakukukuwa na wafuasi wa chama cha UDA, lakini wewe ulitumia goons na ukaenda ukiandika kwa milango ya wafuasi wa chama cha UDA unaweka X na kutisha watu mpaka wakaogopa kupiga kura.
Kuna vitu vya kucheka tu na unanyamaza. Kuna mengine you just have to you just laugh and you know do your other things, kwa sababu nani hajui kama ingetokea DCP inatishia watu ndio ingewaharibia zaidi. Na hata Rigathi sehemu alipo anaweza akawa ndio hivyo, yuko mbaya, watu hawampendi, but let's be honest, mko sure leo hii DCP wangekuwa wanatishia watu wa Ol Kalou, bado watu wa Ol Kalou wangechagua mtu wa DCP? Kwa hiyo mnataka kumaanisha watu wakitishiwa ndo wanapigia watu kura? Acheni uongo. Kuna vitu vingine watu wanatakiwa kuacha kabisa. It's that time watu waache uongo. So kutishia vipi? Yaani kutishia iliwapa, yani kwa design gani sasa? Nataka niongee kitu kingine. Yeye kitu ambacho anaongea sasa hivi kwamba watu walitishiwa huko Ol Kalou na watu wa DCP. Yaani after 2 weeks, sijui after how many weeks ndo mnakuja kuiongea. So watu wa Ol Kalou waliogopa mpaka hata baada ya election hawangeongea. Eh? Let's be honest. So ni kitu ambacho kingefichika kweli? Wangeficha? Mimi nawauliza tu, wangeficha? Hawangeficha. But again pia between UDA na DCP ni akina nani wangekuwa, I mean, ni akina nani, let's be honest, akina nani wana nguvu au wana uwezo wa kutishia watu wengine? Unajua sometimes tuwe honest, eh? Ni kina nani hao wako na nguvu ya kutishia watu wengine? Na ingetokea kweli DCP wanatishia watu wa UDA Ol Kalou, ndo DCP wapate ushindi. So kama wangetaka protection, serikali singewa protect? Na ni vitu ambavyo vingejulikana mapema sana. Haya, Cheruiyot, tupe hata kama ni video ama picha tuone mlango ambao ilikuwa inaandikwa kama msipopigia watu wa DCP tunawatishia, hamtahama hii Ol Kalou na hamtakaa tena hapo Ol Kalou. Tupeeni video. Sisi tunataka kuona video. Kama hamna evidence sasa mnatuambia nini?
Kama hamna evidence nyinyi mnatuambia nini? Eh? Si hamna evidence. Kuja hapa kwa Duale. Kuja hapa kwa Duale. Sasa vitu tunachambua step by step, hakuna kuegemea, hakuna propaganda, hakuna nini. Sisi tunaongea kwa facts. Msikilize Aden Duale hapa kitu ambacho anaongea.
Kipande itakatwa Tuesday. Hema ya kipande na IEBC na birth certificate. Mimi nimepewa nafasi na viongozi wengine Wajir, Garissa, Mandera, Marsabit, Isiolo, Tana River na eneo ya wafugaji wote, liwe liwalo, tutasanya kura zaidi ya milioni 5, na hiyo milioni 5 ni ya Mheshimiwa William Ruto. Sisi kama wafugaji tumeamua. Wewe ambaye saa hizi unaongea juu yangu, ulisimama jukwaa ukasema wakati Ruto alikutana na sisi viongozi wa North Eastern na wakaaji wa Mandera, wewe ulisema rais amekutana na Al-Shabaab. Wewe ulisimama jukwani unapiga kifua kila siku ya kwamba watu wangu, watu wangu, watu wangu. Sisi pia tuko na watu. Wewe ulisimama jukwani ukasema kwa nini Wasomali wamepewa vyeo kubwa kubwa serikalini, hasa kwa sekta ya security. Wewe ulisimama jukwani ukasema Wasomali ambao wanapewa ID ni kutoka Somalia. Wewe ulisimama jukwaa ukatukana hata mfanyibiashara wetu mkubwa ambaye ako na mall Eastleigh. Sisi tukanyamaza, eh? Ukafikiri sisi ni mafala. Wewe ukafikiri sisi ni mafala. We will speak for our community. We will mobilize our community for the next general election to elect President Ruto. Na hatuchagui President Ruto kwa sababu anaitwa Ruto, kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Tunamchagua Ruto kwa sababu amelete usawa katika Jamhuri ya Kenya kuliko rais mwingine yoyote, hasa sisi jamii wa Wasomali. We were discriminated for over 60 years when we were going to get citizen documents, ID, passport na birth certificate. Ruto alikuja Wajir akaondoa hiyo. Ruto anajenga barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera. Ruto amerudisha pasipoti ya hapa Garissa. Wazee wetu wanaenda haji, hawaendi Nyayo House. Ruto ndio alianzisha bridge ya kwanza baada ya uhuru ambayo tulipata 1963. Sisi tunachagua Ruto kwa sababu amesema Kenya ni moja, kabila zote ni moja, lakini wewe unatukana rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. You do personal attack on the personality and the character of the president. And I want to tell NCIC, the day you are going to summon Rigathi Gachagua is the day you are going to summon Aden Duale. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Mimi nitaenda na mawakili zangu kama Ahmed Nasir, Rigathi Gachagua kuja na mawakili zako. Kama ni mtu ameongea hate speech, number one Kenya ni Rigathi Gachagua. And I am not apologetic about it. Hata mkitaka munitukane kwa social media. So muniite pamoja na Rigathi Gachagua, na kwanza yeye ataingia ahojiwe, ndio mimi kama waziri nitahojiwa. Usipolete Rigathi Gachagua kwa ile matusi amefanyia jamii ya Wasomali na Waislamu, mimi hamwezi kuniandikia barua. And I will not comply.
Na mimi namwambia Gachagua, I am more senior than you in politics, my friend. I joined politics in 2005. I was the first majority leader. Wewe uliingia tu juzi, half term, ukafukuzwa. And mimi na wewe tutapambana. Wewe tafuta jamii yako na mimi natafuta jamii yangu. Mimi wangu wamesema ni William Ruto, wewe wako waende mahali wanataka. Why are you having a problem with me?
Duale anawatayarisha mapema kwamba wana mpango wa kumpelekea William Samoei Ruto kura milioni 5. Northeastern kura milioni 5. Yeah. Lakini sasa kuna mauongo fulani ambayo hata sometimes unashangaa mbona inakuwa hivyo. Duale, uko serious milioni 5? Anyway, wacha hata nisiongee. Nilimsikia Wanga akisema ODM wakiungana na UDA watapeleka milioni 17. We? Haya. So, twende point after point. Wajir, Mandera, Garissa, Marsabit, Isiolo, wapi tena sijataja. Zitaje hizo kaunti zote wewe unajua kutoka huko, ama sijui ni wapi huko. Taja. Wajir kwa mfano walipata kura 49,000. Hiyo ni Wajir County. Mandera walipata 28,000. Hiyo ambao walipea William Ruto. Na ujue Wajir wanampea Ruto 36%. 2022 Wajir walimpea Ruto 36% ambao ni 49,000. Huyo huyo Duale anataka kujua Mandera ilimpa Ruto 28,351 ambao ni 20, sijui 20 what percent ama sijui ni 20%. Garissa County wakampea 25%, huyo the same same Ruto 28,000 votes. Marsabit wakampea Ruto 58,000. I think Raila alipata around 55,000. Aya, kuja hapa Isiolo Ruto alipewa 54% ambao ni 32,300. Jamani, hata ukiunganisha mpaka na za Raila ambazo alipata kura zote za huko, hata haifiki hata milioni 2, yani hata milioni 1.5 haifiki. Surely. Let's be honest. Duale, kwani nyinyi mnataka kupata kura milioni 5 wapi? Na mimi naomba kabisa Linda Mwananchi, muwe makini sana na hizo sehemu ambazo mnaona hawa watu wanataka kuleta hiyo mchezo ya kura milioni sijui ngapi. Kuweni makini sana, angalieni namna ambavyo games zinachezwa hapa. Watu wanaweza wakawa wanakuwa registered chini ya maji na hatujui wanatoka sehemu gani. Na tunataka kujua hiyo milioni 5 watakuwa wameitoa wapi. Kwanza watatuambia number of registered voters ni ngapi. Kwa sababu we know population ya huko tunajua. Milioni 5 mnatuambia au mtatuambia sehemu ambapo imetoka. Another thing kuhusu Duale. Can you imagine Duale anapanga NCIC namna ambavyo inafaa kufanya kazi. Eti NCIC msipoendea Rigathi Gachagua mimi msinikujie. Ni sawa na mimi na wewe tuna ugomvi wetu fulani. Alafu tunaambia polisi kwamba nyinyi polisi kama hamwezi mkamkamata huyu wewe, yani kama mimi naambia maafisa wa polisi kwamba kama hawawezi wakakukamata mimi siendi. Yani wao wana mpaka uwezo wa kupanga maafisa wa polisi. It's very sad. It's very sad, na hapo mimi sitaki kuzungumzia sana. Ndo tabia yao. Ndo watu ambao wamemzunguka William Samoei Ruto na ndo wamefundishwa hivyo. Na ndo wamefundishwa hivyo. Anyway, ni sawa tu, haina shida. Nimemuona Kithure Kindiki analia na ndo nataka hapa sitaki kuzungumzia sana kwa sababu tulishazungumzia jana, hata Oscar Sudi na video yake hapa, but again nimeona ameongea point ya maana sana aliyekuwa governor wa Meru yule Kawira Mwangaza, yes, ambaye alifukuzwa na UDA. Anaongelelea kulia ambao analia sasa hivi Kithure Kindiki. Hebu sikiliza hapa tu tuendelee.
Wewe Kindiki unasikia uchungu sana kwa sababu kiti yako, nafasi yenu inachukuliwa.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Wewe unajenga nyumba, unaweka plaster, unaweka sofa set, unaweka TV, alafu badala ya kuenjoy unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu.
Wewe Kindiki Kitaeleweka. Unasikia uchungu sana, maana nafasi yenu inaondoka. Lakini wakati wa Meru walitoka asubuhi wakamchagua mama kiongozi awatetee, awasaidie, nyinyi pamoja na Ruto mkashirikiana na makateli mkanitoa kwa nyumba ambaye Wameru walikuwa wamejenga wasaidike. Ni kama kununua shamba, ni kama kujenga nyumba, ni kama kuweka TV, kuweka meko, kuweka mattress, alafu mwanamume mwingine na mtu mwingine anakuja anaingia kwa hiyo nyumba. Hatuwezi kubali kama Wameru muharibu nyumba yetu. Vile unasikia uchungu ndio Wameru wanasikia uchungu. Na sasa kitaeleweka na Linda Mwananchi. Lazima hiyo uchungu Mungu alipishia Wameru, na Mungu analipisha na atalipisha. Nakwambia hivyo Kindiki, hapa kitaeleweka. Na sasa Linda Mwananchi na Sifuna tuko ngangari ili haki ya kina mama wa Meru ambao walitolewa kwa nyumba yao ambao walikuwa wamejenga irudi, heshima ya Wameru irudishwe. Usisikie uchungu, kila mtu anahisi vile unahisi, maana mlifanya madharau, madharau kwa madharau itarudi kwenu, na Mungu anaishi na kuna Mungu mbinguni.
Anyway, kwa Kindiki niseme kitu cha kwanza ni yeye alienjoy Gachagua akitolewa. So yeye anataka kulia kwa nini? Kama anatolewa si atolewe tu. Yeye anataka kulia kwa sababu gani? Si alienjoy mpaka Kawira Mwangaza akitolewa. So bado anataka kufeel vibaya. Sasa hivi yeye kama Kindiki, wale wamekuja wanavamia na wanataka kukaa kwenye nafasi yake. Hana hata mtu wa kumtetea. Hana hata mtu wa kumtetea. Anyway, maisha ndo kama hayo. Kuna muda mwingine unaweza kuona vitu vinakuendea vizuri. Mpaka muda ufike sasa wenyewe wewe mambo yako kuenda ndivyo sivyo, ndo utajua kweli hapa mambo sio mazuri. Na Kindiki hata hana wanajeshi ambao wanaweza wakamtetea au wanaweza wakamzunguka, wakamsaidia au wakamtetea. Ndo maisha ambayo alichagua, wacha enjoy. Oscar Sudi nimemsikiliza pia kwa upande wake. Watu wa UDA jamani, mna shida sana.
Wamunyoro Express, quarter term, Deputy President, one term, Member of Parliament, Mr. Dorcas. Hey, unaongea my friend. Niliwacha kama unakemea Mburu. Ati yo sijui amefanya nini ule Mburu wa Nakuru, bwana wa Susan. Ukiwa DO, tukiwa 20 years mimi na Mburu, because we are age mates. Tulikuwa tumeanza biashara, wewe ukiwa DO. Umekuja umehangaika, ukuja kukono watu wa Nyeri wakati ndugu yako alikuwa governor. Ukabahatika kuwa first term MP. Sasa unaongea ni kama unajua kila mtu. Oh, sijui huyu amefanya nini, sijui amefanya nini. Wewe leave alone, leave alone Samuel Mburu. Wachana na Mburu. Ametoka mbali na alikusaidia hata wewe pesa ya mafuta ya kampeni. Unajifanya hapa cartoon saa hii. Mtu ulikuwa unaitanga Mburu unataka kupiga magoti. Wacha kukemea ndugu zako wenye wako kwa viti. Nasikia unasema unaita wale wengine akina Wamumbi, akina Betty, akina Sabina, akina Nyokabi, akina hiyo group yote yetu hiyo, akina Kawanjiku unawaita tu wasaliti. Wasaliti vipi? Serikali ni yao, serikali ni yenu. Mnataka watoke kama wewe, watoke wote waende huko nje kama wewe, watu waumie, na ni watu walipigia kura hiyo serikali. Wacha nikwambie, na utakuja kuambia siku nyingine, hata kama sasa watu wako hawatasikia ama watasikia. Ile unaita ati ni watu yako. Wataregret siku nyingine na watajiuliza, sisi ndio tulichagua hii serikali, tukafuata mtu ameenda kwa sababu ya ujinga yake akakuwa impeached. So unataka hii group nyingine yote akina Wamumbi wakufuate kwa sababu ya ujinga yako? Haiwezekani. Haiwezekani. Hao wanajua kenye wanafanya. That's why unaona wanajenga madarasa, wanajenga soko, wanajenga barabara, wanajenga hostels, wanajenga manyumba, wanafanya nini kwa ile program ya William Ruto. Na nikuambie tena kitu kingine, wacha kila siku kuamka na kuongea tu vitu yenye unaletewa na chokora unapeleka kwa media. Nimesikia leo umeongea na Nanyuki sijui ya jeshi, sijui ya nini. Yaani unaokota matakataka yote unaenda so verify hata zingine ujue gani ni ya ukweli, gani ni ya uongo. Number 3, anza kujifunza kusema mimi kama Rigathi Gachagua, Mr. Dorcas, nikichaguliwa kuwa rais nitafanya 1 2 3 4 5 enye Kasongo afanyi. Kasongo afanyi Ama Kasongo amefanya 1 2 3 4 5 6. Mimi nitakuja nifanye 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wacha kila siku ukiamka Oscar Sudi, Murkomen, Wamumbi, Soprano. Kwanza hiyo ukoni unajaribu ukoni juzi, yani ulitoka Soprano mpaka profesa. Watu wa bana foolish bwana wewe. Utahangaika ndugu yangu, na nilikwambia tuliza boli. Utaweka hawa watu wachache kwa mtaro, naona utawaweka. Lakini you will regret, now ata regret. Na hiyo ndio barabara mimi ningeomba Mungu sana tusiende. So tafuta sera. Wacha hii saa yote Samuel Mburu, Murkomen, Sudi, Wamumbi, Kawanjiku, Sabina Chege, Kuria, sijui nani. Wewe bwana, wewe kwenda kabisa bwana wewe. Na wewe ni mtu ulizama. Na unazidi kuzama kila siku, kila siku. Unatumia energy mingi. Badala hata useme utakuja kufanya hii na hii na hii ama utajenga hii. Negative yes, Kasongo utafukuza Kasongo. Na kwani mimi nauliza wewe quarter term. Hata huyu Kasongo akienda nyumbani kwani atakufa? Kwa mfano yani what is it? Yani mbona unaongea sana Kasongo Unajua kuna venye anatoka. Hii primitiveness na uchungu na kukua na entitlement mingi. Yani mtu mwingine hafai kuongoza Kenya. Wewe Mr. One Term, quarter term, Mr. Dorcas. Mimi nakuhurumia sana. Wewe ni mtu blala fucking.
Hapa siongei sana, na vitu viwili tu. Kitu cha kwanza, hawanaga vitu vya kushawishi watu. Siku hizi hawana points za maana, yani wanapoongea hawana vitu vile vya maana ambavyo mtu anaweza akazungumzia. But again, kama kuna kitu kimoja ambacho wamezoea sana kuzungumzia ni swala la ukabila. And swala la ukabila leo hii nataka niwaambie kitu ambao watu wengi hawajui. The more akina Ruto wanashambulia Rigathi kwa sababu ya ukabila, ndio the more inamjenga Rigathi Gachagua. Niulize kwa nini? Unaona Rigathi Gachagua kwa upande wake inamfanyia kazi kwa sababu watu wa mlima wanampendea hivyo, anatetea nyumbani. Unaona yeye nyinyi si mnaona ni ukabila, but again jiulizeni, mbona hiyo ukabila ambao mnamshambulia nayo ndo bado anatumia huko kwake au kwao na inamsaidia kupata wafuasi? Do you know the reason why that is happening? Ni kwa sababu people are feeling like ah, huyu ni mtu wetu, watu wa mlima, huyu ni mtu wetu, na mbona waga wanamshambulia wakati anatutetea? You see? That's where the problem is. Yes, wao tunawachukulia kama wakabila. Huyo ni Riggy G, atakuwa anaongea na watu wao kwamba wale wanatuona kama wakabila, kwa sababu mimi kazi yangu kubwa ambayo nafanya, makosa yangu kubwa ni kutetea hawa watu. Sasa mbona hamueleweki? Anyway, that's what's happening right now. Sina mambo mengi, sina mambo mengine ya kuongezea. Wewe nipe tu maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Nina mengine tu ambayo nitakuwa nakuja nayo, kwa hiyo usikae mbali sana na channel yako pendwa. Kwa lugha nyepesi kabisa nitakuwa nahakikisha kila kitu kinakaa vizuri. Make sure pia una like video hii hapo, utakuwa umenisupport sana. Make sure una subscribe kwa wale ambao bado, kwa sababu hapo kwenye kusubscribe ndo unapata nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.